Katika maisha pendo ambao Kristo amedai na kwaya siku hizi. Na kwaya binadamu anazidi kwa Kiingereza anazidi kuwa subjective. Umimi, umimi, mimi, mimi. Ile pendo kwa objective inapotea kwa ajili ya mwenzako, hasa yule. Na Yesu kipima pendo la Kristo hasa kwa wakosefu wenye dhambi, amekuja kwa ajili yangu mimi, tundu pale tundu, mzambi nini, amekuja kwa ajili, na amekufa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Kristo amekuja kwa ajili yako wewe mzambi, wewe mimi mzambi mchafu, na amekubali kuteseka kwa ajili yako wewe ila kutukomboe. Ni pendo la ajabu hili. Tuadmire, tumesajabia kwa ajili yako wewe. Huna mastahili yote, kama kwamba wewe huna mastahili, mimi sina mastahili, sina mastahili. Ni kwanza Mungu ndio ananipenda, sio mimi nampenda Mungu. Kwamba Mungu ndiye anayekupenda wewe. Kwanza ndio Mungu ananipenda mimi, anatupenda kweli. Maana sina mastahili, mzambi, ninanuka. Ndio maana watoto wengine, pande gani yule? Pande gani yule? Mkuu gani yule? Mwalimu gani yule? Mwalimu yule nani? Yule nani? Kila mmoja anakosolewa, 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 lakini pendo la Mungu lipo pale pale. Pendo la Mungu lipo pale pale. Sasa kama ni hivyo, Mungu anatupenda, Mungu ananipenda, hakuna kitu kingine sasa. In a very positive way, hakuna kitu kingine. Kwamba kwa hali na mali na mimi nijitahidi kuzishika amri za Mungu. Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Na mimi na wewe kila mmoja wetu tujitahidi kushika amri za Mwenyezi Mungu. Na tukishika amri za Mungu, amri za Mungu hazipo subjective kwa ajili ya kufurahisha wewe tu. Hazipo hivi. Mkizishika amri zangu, siwaiti tena, siwaiti tena ila rafiki zangu, ila rafiki zangu. Ya Yesu anatupenda. Sasa leo hii dunia leo hii, walao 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 walao, angawa mnatucheka, sema padre wa Katoliki tunajitahidi. Sisi mapadre wa Katoliki tunajitahidi, walao tunajitahidi. Katika ile wakipendana, sema padre wa Katoliki tunajipenda. Jamani, mimi nilikwenda mahali ngozi nyeusi, mweusi, mweusi, sijamuona, ni mizungu mizungu tu. Na wengine vitu kama hivi ndio mara ya kwanza kuona mtu mweusi alikuwa ni nyeusi. Sasa unakuja unakusugua, utakuwa mweupe, wewe unasugua hivi. Ushangale. Lakini mapadre wenzangu walinipokea, nalala bure, nakula chakula. Oh, Father Stephen, where are you from Tanzania? Basi unalala, unafanya wanakwamba mimi nimekuwa mwenzao. Unakwenda Sumbawanga, padre Mkatoliki, lala hapa. Unakwenda mwenzao, it's a company. Unakwenda Mwanza, company. Unajua jamii ile ile unapa, hii ni upendo. Lakini leo kwa nyinyi, ni wale nyinyi ipo hivi. Ni wale ipo hivi, kwa sisi wale sasa mapadre kidogo walao tunajitahidi. Nyinyi ipo hivi? Na wale nyinyi ipo hivi? Haipo hivi. Ndio maana walei ni walei, ndio maana lile pendo la Kristo mmeliweka subjective. Ndio maana pendo la Kristo ni walei kwa wengi, kwa wengi. Hata kama tuliweka subjective, not objective. Amri, command, haya ni maamuru mpate kupendana. Haya ni maamuru mpate kupendana. Lakini wewe yule yule sio chombo cha kuleta mapendo. Sio chombo cha kuleta nini? Maelewano. Ni chombo cha kuleta chuki. Kumsimanga kiongozi wako, Kumsemaga baba yako, kumumbua mumeo, kumbua nini, baada ya kuleta upendo kuleta chuki, na kuleta chuki, na pengine hata kususa, hata kususa, na pengine fika tu hata kuongea, hata kusalimia utaki, hata kusalimia utaki, nafika hatua hiyo. Sasa tunafikia ndo nategemea na mimi tutakuwa wengi Siku ya kupaa inaweza amefufuka sana, amepaa. Sasa kupaa, wale wote walikuwa nao kina sisi tupae. Sasa nikimalizia jambo pendwa, siwaiti tena nyinyi watu, siwaiti tena kumpenda Kristo, tunda kubwa pita yote ambalo wewe utalisikia. Agostino ametoa, kwa nini Bwana imeshakupenda? Kwamba utajitahidi, kwamba utajitahidi kuchukia dhambi, kuchukia mabaya. Anayependa kwa ukweli, hata ile dhambi ndogo haipo. Anayependa kweli kweli, anayependa hata dhambi ndogo haipo, haipo kabisa, hamna. So, amezungumzia somo la pili, hata dhambi ndogo hamna, hata dhambi ndogo hamna, anayependa kweli kweli. Sasa leo mnaona kamera hii sijui nani, mnaona hivi. Leo kamati ya liturujia asamani, kamati ya jubilei ndio imeanza siku ya kwanza leo rasmi kuzindua, tuanze kupata mwamko. Kwa nini tunafikia miaka 50 ya jubilei ya parokia yetu Ukonga? Tuone upendo wa Mungu ulivyochomoza kwa watu mbalimbali. Upendo wa Mungu ulivyochomoza kwa watu mbalimbali. Ni upendo tu. Pale pale wa kwanza waliokuja wamishonari, wala watawa, wala makatekista, wala mwenyekiti wa parokia, sijui viongozi mbalimbali. Ni upendo tu, ni upendo tu. Na katika upendo wake huo ndio maana hata hivi leo watu wa Ukonga wengine wanapojitoa, ya viongozi kwenye jumuiya zingine wanapopata tabu, lakini kwa sababu imependa pendo la Kristo latubidisha, pendo la Kristo latubidisha, na kwa hiyo wanakubali kutukanwa, kutetwa, kudhaulika, wako pale pale. Na hata siku moja hata kuna msimamo wasiompenda Kristo, hata siku moja hata ungana na wale watu ambao wasiompenda Kristo. Msimamo ni ule ule kwamba Kristo mwenyewe ndio mapendo yenyewe, ni Mungu mwenyewe ni mapendo, hakuna siku nyingine. Kiwango kipimo ni Mungu mwenyewe, sio Steveni wala sio Rugambwa sijui wala sio Pengo, wala sio kiwango ni Mungu mwenyewe ndio kiwango cha mapendo. Wamejitoa watu, wamejitoa watu. Ndio maana hata mtu kwa zaka, kwa yali yake mwenye hela yake amepata tabu, matembele, sio mkaa, kazini, afanye nini, agombee daladala, anatoa hela kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya zaka, kwa ajili ya sadaka. Kama sio mzaha, angalia kanisa hili, ni upendo. Angalia St. Joseph mnalo tangu zamani, ni upendo. Angalia kwa Bukoba kule Tosamaganga makanisa, ni upendo wa Mungu. Angalia kule Songea Peramiho, ni upendo wa Mungu. Ni upendo, ni upendo, ni upendo. Sasa wewe usipoguswa na upendo huu, jubilei ya miaka 50, tuoje kwamba mapendo ya kweli yanafanya vitu vikubwa. Upendo wa kweli unafanya vitu vikubwa. Ni katika upendo tu. Koo nyingi katika Afrika, koo nyingi mafara chuki zimefarakana kwa sababu hakuna upendo. Kwa ndugu wengi leo wamegombana kwa sababu hakuna upendo, hakuna upendo, hakuna upendo, hakuna pendo. Hapa wengine watatu, wengine shida, hawaongei kwa sababu hakuna pendo, hakuna pendo, hakuna pendo, hakuna pendo. Lakini si Ukonga kwa miaka 50 Tunataka Mungu kama Agostino, kwa nini Bwana nimechelewa kukupenda? Sasa Ukonga tulionja ile pendo la Mungu, tulionja na kwa kuonja kwetu sisi, ndio maana watu wengine kwa hali na mali, mabenchi wanajinyima, nini wanajinyima, wanafanya nini, mtoto anasomesha, maisha magumu, anaonja upendo. Huo ndio upendo. Anayempenda Mungu atampenda mwenzake. Pendaneni kama alivyopenda. Na hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake, kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yale yote na kwa ajili ya utukufu wa Mungu ni upendo mkubwa, ni upendo mkubwa wa ajabu. Basi jubilei ambayo tunajiandaa na katika kutukuka kwa kubarikiwa kanisa tarehe 28 mwezi wa 8, yote ithibitishe ni upendo. Hukutafuta sifa yako, hukutafuta sifa yake, sifa yangu, yote ni utukufu wa Mwenyezi Mungu, yote Mwenyezi Mungu. Katika upendo huo ndio maana na mimi nimeenjoy, tuna enjoy. Na mimi hakuna jambo kubwa ambalo hata nikifa leo na Mungu anasema, Mungu nimehangaika Ukonga kule Kitunda, yote ni upendo wako, upendo wako. Jamaa, watu masikini, matembele, wengine mkao, wengine fanya nini, ni watu utukufu wa Mungu. Ule kitu yote sasa ni mapendo, ni mapendo. Nikimalizia sasa, mtu asiyekuwa na mapendo yule ana lugha mbaya, huyo ni shetani, ibilisi, ibilisi kumpinga Mungu, kumpinga Kristo. Sasa tunapojiandaa katika sherehe kubwa tarehe 28 kutabaruku na jubilei, kwamba kati yetu asitokee ibilisi, kati yetu asitokee shetani, asitokee lugha ya kupingana. Ni ile ile mapendo, mapendo, mapendo. Hata kuja baadaye, kuna rami, kuna nini, kuna nini, kuna choo cha kisasa, yote ni mapendo, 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 mapendo. Tumevutwa na mapendo kama alivyowapenda ninyi. Ndio maana unakubali, unakubali, unakubali. Kama wote hapa leo wote tukivuta mapendo, mimi naamini, I'm very much convinced kama watu wote tumevuta upendo hapa kwa kuanzia vile Ukonga hivi, ile hali ya mimi sisikii, mimi sina kazi, maisha magumu ya nini, tukiweka standard kwa mtu ambaye maisha yake magumu sana, toa ndugu isipungue 2000, kwa toa ndugu 2000. Hii kanisa letu na sisi tabadilika hapa, badilika kanisa letu hili. Kwa utashangaa kila Jumapili sasa toa ndugu yetu sasa, baadaye kwa 800,000, 900,000, milioni 1, sasa kwa milioni 3, milioni 4. Kama wazee wale wanaweza, wala sisi tushindwe? Mungu anatuchukia. Mungu atuchukie. Mungu akuchukie. Sisi kwa sababu hatujamuelewa Mungu. Kwa sisi Mungu bado tumuelewe Mungu. Ndio maana unaona wewe katika shilingi 8,000, maana ukitoa kila Dominika shilingi 2,000. Kuna Dominika ngapi? 4. 4 mara 8 ngapi? 8,000. Wewe mwanamke ule nywele zile zile 50,000 anatoa. Wengine yule 3,000. Sasa ukitoa 2,000, 2,000 tu itakuumiza kweli? Utapiga kelele kweli? Kama kila mmoja aliyekuwa maskini ile yake hoi hoi. Kuna mwewe mmoja tulimzika juzi hapa. Kuna mwewe mmoja juzi tulimzika kwa kantini pale, anapiga raundi, anakuja nile 300,000, 200,000. Hapa kanisani akitoa 1,000 anaona uchungu. Anaona uchungu. Ona uchungu. Hela zote kaziacha kantini. Zote kaziacha kantini. Lakini angetoa kwa Mungu, utukufu wa Mungu, ufalme ungeonekana, ufalme ungeonekana. Sasa kifanya mapinduzi hii jubilei ya miaka 50, na kwamba mapendo ya Mungu itaonekana na watoto they going to enjoy Ukonga, choo kizuri, mandhari mazuri mazuri, kwa sababu ni upendo, ni upendo, ni upendo, ni upendo. Na upendo huu kila mwana Ukonga atabadilika, atabadilika na upendo. Na leo kulalamika maisha magumu, hakuna wakati maisha yalikuwa rahisi. Hao watoto hao sijui. Lakini enzi zetu sisi Dar es Salaam tumekula gana pilipili, mboga pilipili, mboga chumvi, hawa hawali. Mboga naona kwamba sukari, mboga gana sukari, mwe tumekula. Basi kila wakati maisha na nyama ilikuwa senti 40 kilo. Nyama ilikuwa senti 40. Lakini maisha kila wakati magumu, lakini watu wamesonga mbele. Sasa namalizia.
Mungu ni mapendo. Tuseme wote, Mungu ni mapendo. Sote, Mungu ni mapendo. Mungu ni mapendo. Je, na wewe tunawako na mapendo ya kimungu? Mapendo ya Mungu haina ubaguzi, haina chuki, haina kisasi. Sio mpaka uwe mgoni mwenzako, sio mpaka uwe Mkuria, sio mpaka Muhaya, sio mpaka nini, si Wailota ndio mpende wa shirika lako mpaka nani. Kila roho binadamu na enjoy, unafurahia. Ndio upendo wa Kristo unataka. Na leo tuonyeshe upendo watu wote bora kweli. Na mimi leo Kristo abadilika, na mimi leo nabadilika, na mimi leo naungana na nani? Agostino Sero et amabit. Kwa nini nimechelewa kukupenda? Kwa nini nimechelewa kukupenda? Unasikitika. Mapinduzi yatakuwepo, na mabadiliko yatakuwepo, mabadiliko yatakuwepo, na kila mmoja kubali mabadiliko ya kweli katika upendo. Tumsifu Yesu Kristo.